Masanja Television, we do
Make the right decision. Kuolewa sio fursa. Wadada, msichukulie kuolewa kama fursa kwamba imetokea. Sababu fursa huwa zinatokea, kwamba imetokea hii sasa ukiipoteza haiji. Akija mtu ambaye sio sahihi, weka pembeni. Hata kama ni fursa umeiona sasa ndio huyu, sitamuona tena. Mmekutana kwenye ndege, akishuka ndo basi. Mmekutana kwenye basi, akishuka ndo basi. Kwa hiyo inabidi nifanye kila kitu niitumie hii fursa vizuri. Ndoa sio fursa, mahusiano sio fursa.
Taarifa ambazo tumezipokea, Mchungaji Peter Mitimingi wa kanisa la Ghala la Chakula cha Uzima Warehouse Christian Center WCC, ambaye pia ni mkurugenzi wa Voice of Hope Ministry VHM inayojihusisha na huduma za Injili vijijini, amefariki dunia akiwa Muhimbili kwenye matibabu. Mchungaji msaidizi na mtu wake wa karibu wa kanisa hilo la WCC afahamikaye kwa jina la Samuel amethibitisha na kuelezea kiundani chanzo cha kifo cha Mchungaji Peter Mitimingi. Maneno ya Mchungaji Samuel kuthibitisha taarifa za kifo cha Mchungaji Peter Mitimingi ni haya hapa.
Amefariki akiwa Muhimbili kwenye matibabu. Mimi ni mchungaji msaidizi. Yeye alikuwa anaumwa sukari, tumbo imepanda kama vile homa ya mapafu. Kwa sababu alikuwa Arusha, alikuwa ameenda kwenye huduma Arusha huko, akapigwa mvua na kukawa na baridi kali, akawa ameacha koti hotelini.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo hali ndio imekuja imemsumbua mpaka leo saa 9 imepelekea kufariki. Fariki saa 9. Lolote ni kwamba kwanza yeye alikuwa ni mchapakazi,
Mm.
Mitimingi alikuwa mchapakazi, alikuwa ni mtu ambaye anapenda Watanzania.
Mm.
Kipaumbele chake kikubwa, na hata katika mafundisho yake alikuwa ni mafundisho ambayo yanagusa jamii yote ya Kitanzania, na msisitizo hata katika maombi alikuwa anapenda sana serikali, na alikuwa anatufundisha, anatuambia tuwe ni watu ambao tuna wa kuitii kila mamlaka iliyopo, iliyo ndogo au iliyo kubwa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo alikuwa ni mtu mwenye upendo, alikuwa ni mtu mchapakazi.
Mm.
Kwa kweli tumepata pigo.
Poleni.
Masanja Television.